Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, kuna taarifa kutoka Hospitali ya Taifa ya Tanzania Muhimbili kwamba kufikia hadi sasa watu zaidi ya 11 wamepandikizwa uloto tangu kuanza kwa huduma hiyo. Taarifa zaidi zinasema Hospitali ya Taifa ya Tanzania Muhimbili imefanikiwa kupandikiza uloto kwa wagonjwa wengine 6 na kuongeza idadi ya waliopandikizwa kufikia 11 hadi sasa, ikiwa tangu Novemba mwaka 2021 ambapo huduma hiyo ilianzishwa. Matibabu hayo yanayohusisha uvunaji, uchakataji na upandikizaji au urejeshwaji wa chembe chembe hai mama au stem cell za damu ambazo hutolewa kwa watu wenye magonjwa ya saratani za damu au leukemia, multiple myeloma na saratani inayohusisha matezi yani lymphoma, ambapo matibabu hayo hutolewa pia kwa wagonjwa wasioweza kuzalisha chembe chembe hai za damu kama aplastic anemia pamoja na wagonjwa wa thalassemia na selimundu. Daktari Juliet Magandi, naibu mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, amesema kwamba lengo la hospitali hiyo ni kupandikiza uloto kwa wagonjwa angalau 6 kwa mwezi, kwa kuwa miundo mbinu ipo na wataalamu wapo tayari kufanya kazi hiyo. Wagonjwa 4 kati ya 6 waliopandikizwa katika awamu ya pili leo tunawaruhusu warudi nyumbani kwao kwa kuwa afya zao tayari zimeimarika, alisema Dr. Juliet Magandi. Pia alisema wawili wakiwa wanaendelea na mchakato wa matibabu lakini hali zao ni nzuri, aliendelea kusema Dr. Juliet Magandi. Ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kutoka kila kona ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu hii pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu kemkem. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.